Sehemu ya 11. Yes, nikukaribisha tena mpendo wangu katika sehemu yetu ya 11 ya simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami ModelT ama Modotifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 11, tujikumbushie tu sehemu ya 10 tulipoishia. Sehemu ya 10 tumeona Joakim ambaye ni rafiki yake na Chivero akimwalika Nicole katika birthday yake, wakati birthday ya Joakim ilikuwa ishapita. Na Joakim alifanya hivyo ili mradi amkutanishe Nicole pamoja na Chivero waweze kuongea, yaani Chivero avunje ukimya kwa Nicole. Je, hiyo siku ikifika Chivero ataweza kufanya hivyo? Kujua yote haya, endelea na mimi ModelT ama Modotifa kujua nini kitaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 11. Joakim, wewe si umezaliwa mwezi wa 7 na umeshapita. Kwa nini umeamua kumdanganya Nicole mbele yangu? Nimefanya hivyo kwa ajili yako. Najua wazi kabisa unamwogopa Nicole. Sasa mimi nimemwambia hivyo, lengo langu likiwa tu hiyo siku ikifika, mimi nitajifanya kama kweli ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini nitakuachia muda wewe wa kutosha wa kuongea naye. Kwa hiyo jiandae kaka. Joakim aliongea huku akielekea kulala. Hakutaka kabisa kumsikiliza Chivero, maana alidhamiria kuwakutanisha wawili hao. Hapana Joakim, unafikiri mimi nitamwambia nini? Ni kweli nampenda, lakini mbona unanipa wakati mgumu sana? Chivero aliongea kwa sauti ya kulalamika sana, maana kila akiwaza atamwambia nini siku hiyo alikuwa hapati jibu sahihi. Joakim hakumjibu kitu na alienda zake kulala akimwacha Chivero akilalamika huku akiendelea kujifunza kutumia simu aliyopewa zawadi na Nicole. Baada ya muda alipitiwa na usingizi huku akiwa amevaa nguo alizopewa zawadi pamoja na viatu, mkononi akiwa kashika ile simu aliyopewa zawadi. Vile vitu alivipenda na kuvitunza kama mboni ya jicho lake. Kila alipoviona alimkumbuka Nicole, na ndivyo upendo wake kwa Nicole uliongezeka. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumatatu. Masomo yaliendelea kama kawaida katika chuo kikuu cha Mzumbe. Wanafunzi walionekana wakiwa na haraka, kila mmoja akiwahi vipindi. Siku hiyo mkuu wa chuo Dr. Sangawe aliongozana na familia yake yote, yaani mke wake pamoja na watoto wake wawili, Nicole na Nancy. Lengo kubwa likiwa ni kumshukuru Chivero kwa kumsaidia Nicole katika masomo yake pamoja na kumkabidhi zawadi zake. Baada ya kushauriana na mke wake, waliona kumpa zawadi ya kitu kinaweza kupotea au kuibiwa au wakasahau kama alipewa kitu kama shukrani. Basi kwa pamoja waliamua kumlipia ada ya chuo kwa kipindi kile kilichobaki hadi atakapohitimu masomo yake. Waliamini hii zawadi ni nzuri kwake na hawezi kusahau katika maisha yake, tofauti na wangempa zawadi kama nguo au kitu kingine chochote. Mida ya saa 2 kasoro, Dr. Sangawe pamoja na familia yake walifika chuoni. Moja kwa moja walielekea katika ofisi ya mkuu wa chuo iliyokuwa katikati ya chuo kikuu cha Mzumbe. Walitembea taratibu. Kila aliyekutana naye aliwasalimia kwa heshima kutokana na hadhi aliyokuwa nayo Dr. Sangawe. Dr. Sangawe alikuwa akiangaza angaza kumtafuta mtu ili amfuate Chivero, na ndipo alipomuona msichana akiwa anapita mbele yake, alimuita. Hakujua kama yule msichana na binti yake hawaelewani hata kidogo, yaani ni kama paka na panya vile. Naye ni Yoranda, mwanamke anayegombania penzi la Chivero na Nicole.
Binti, samahani, nakuomba mara moja.
Dr. Sangawe aliita. Shikamo baba, bila samahani na kusikiliza. Yoranda alisalimia kwa utii, maana kila mwanafunzi alimuogopa sana Dr. Sangawe. Kwa kipindi kifupi tu alichokaa pale Mzumbe, tayari alishawafukuza takriban wanafunzi 500 kutokana na utovu wa nidhamu. Kila mwanafunzi aliyeitwa ofisini kwake aliogopa sana, maana alijua kuna kosa tu atakuwa amefanya. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Yoranda. Aliogopa baada ya kuitwa. Alijua tayari Nicole atakuwa amemsingizia kesi ili yeye afukuzwe, alafu Nicole abaki na Chivero.
Naomba unisaidie kumtafuta kiongozi wa darasa la mwaka wa kwanza biashara. Namhitaji mara moja ofisini.
Dr. Sangawe alimwagiza Yoranda. Sawa mkuu, Yoranda alijibu. Yoranda alijibu huku akielekea darasani kwa ajili ya kutoa taarifa, lakini alikuwa na wasiwasi sana. Chivero akafanya kosa gani hadi kufikia hatua ya kuitwa na mkuu wa chuo? Kiongozi wa darasa ambaye alikuwa ni Chivero na alichaguliwa na wanafunzi wenzake kutokana na moyo wake wa kujituma na kutetea haki za wanafunzi wenzake pale walipoonewa au kudhulumiwa haki yao. Alipendwa na kila mmoja, kuanzia wanafunzi wenzake hadi walimu. Yoranda alipata wasiwasi baada ya kuona familia nzima ya kina Nicole. Hakutaka kumpoteza Chivero kirahisi, lakini alipokumbuka jinsi alivyokuwa akifurahi usiku pale Sebiana Hotel, aliamini hamna tatizo lolote. Itakuwa kuna maelekezo tu anataka kumpatia Chivero. Siku hiyo Chivero alichelewa sana kufika chuoni kutokana na uchovu. Pia alichelewa sana kulala. Yoranda alimtafuta bila mafanikio. Yoranda alimtafuta sana bila mafanikio. Aliamua kwenda kutoa taarifa kwa mkuu kuwa hajamuona. Akiwa njiani anaelekea ofisini kwa mkuu, alimuona kwa mbali Chivero akitembea polepole kama kobe. Ilibidi amsubiri pale ili ampatie ujumbe wake. Chivero, kulikoni, unaumwa? Yoranda ilibidi amuulize, maana alikuwa hayupo katika hali yake ya kawaida. Nipo sawa Yoranda. Vipi, mbona upo hapa sasa hivi? Mwalimu hajafika? Chivero alimuuliza Yoranda. Wewe ndio umesababisha mimi nikose kipindi. Tangu asubuhi na kutafuta sikupati. Kuna shida gani kwani? Chivero alimuuliza tena Yoranda. Unatafutwa na mkuu tangu asubuhi. Na sasa hivi nilikuwa naenda kumpa taarifa kuwa sijakuona. Sema ndo nikakuona kwa mbali. Yoranda, unajua sipendi matani? Naomba uniambie ukweli kama natafutwa na mkuu. Chivero aliogopa sana baada ya kusikia alikuwa akitafutwa tangu asubuhi. Maana alijua adhabu yake ni kufukuzwa chuo kama hana sababu ya msingi iliyomfanya akose kipindi. Unazidi kupoteza muda. Hem, nenda kamsikilize baba mkwe wako. Yoranda alijibu kwa kumtania Chivero kwa kumwambia anaitwa na baba mkwe wake, kisha aliendelea. Chivero, naomba leo baada ya chakula cha mchana unitafute ukiwa na muda. Nina mazungumzo muhimu sana na wewe. Nakuomba sana, usidharau. Yoranda alimwambia Chivero. Sawa. Chivero alimjibu huku akichomekea shati lake vizuri na kuanza kuelekea kwenye ofisi ya mkuu wa chuo Dr. Sangawe. Alipofika aliomba samahani kwa kuchelewa na aliendelea kusingizia kuwa rafiki yake bado anaumwa ndio maana akachelewa. Walimwamini na kumpa pole kwa kuuguza. Kisha Dr. Sangawe alimkaribisha kwenye kiti kwa ajili ya mazungumzo.
Chivero, karibu kabisa. Jisikie huru, huna kosa lolote ulilolifanya.
Dr. Sangawe aliongea.
Tumekuita hapa kama familia kwa lengo la kukushukuru kwa mchango wako katika maendeleo ya mtoto wetu Nicole. Nakumbuka baada ya kufika hapa nilikukabidhi huyu binti umsaidie katika masomo na kuzoea mazingira kwa ujumla. Kiukweli umejitoa kwa moyo wako wote, umejitolea muda wako ili Nicole afanikiwe, na matunda ya juhudi zako tumeyaona baada ya matokeo kutoka. Nicole amefaulu sana kuliko tulivyotarajia, na tulipomuuliza moja kwa moja alikutaja wewe bila kusita. Hakutaka sifa zipokee yeye. Alichosema kama pongezi basi ni zako, kwani ulijitoa kila kitu ili yeye afanikiwe katika masomo yake.
Dr. Sangawe alivuta pumzi kidogo huku akinywa kahawa kisha aliendelea.
Kama familia tukaona sio vibaya tukakuita na kukushukuru kwa moyo wako mzuri. Tunakushukuru sana kijana, na ninakuomba endelea na moyo wako huo huo, sio tu kwa Nicole ila kwa yoyote yule atakayehitaji msaada wako. Kama una uwezo, usisite kumsaidia. Hizo ndio baraka kijana wangu.
Asante sana wazazi wangu. Naahidi tutaendelea kushirikiana ili kwa pamoja tuweze kutimiza malengo yetu. Chivero aliongea. Kweli mwanangu, naomba muendelee kushirikiana sana, na sio tu katika masomo, hata mambo mengine katika maisha. Furaha yetu sisi wazazi ni kuona nyie mnafanikiwa. Mama Nicole aliongea. Alivuta pumzi kisha aliendelea. Chivero mwanangu, kwa kujitoa kwako kumsaidia Nicole, sisi kama wazazi wake tumeamua kuchukua majukumu ya kukusomesha kwa kipindi chote utakachokuwa hapa chuoni. Hiyo ni kama shukrani yetu kwako, tukithamini mchango wako. Chivero alishindwa kuzuia furaha aliyokuwa nayo kiasi kwamba machozi yalimtoka. Hakuamini alichokisikia, maana alikuwa anatoka katika familia yenye uwezo mdogo kiuchumi. Kupata ada ilikuwa ni shida sana kwake, na ilikuwa ni lazima akiwa likizo afanye vibarua kutafuta ada yake pamoja na kusomesha wadogo zake. Wazazi wake walitegemea sana kilimo ambacho kilikuwa kiwasaidii sana kutokana na kukosa pesa ya kutosha kununua mbegu na mahitaji mengine ya shambani. Kiukweli Chivero alikuwa anasoma kwa tabu sana. Kwa hiyo alivyosikia watamsaidia kulipa ada na mahitaji mengine ya chuoni, aliona ni kama yupo ndotoni, lakini ilikuwa sio ndoto kweli. Wazazi wa Nicole wamechukua majukumu ya kumsomesha. Chivero aliendelea kuwashukuru sana kiasi kwamba wote walibaki wakimshangaa ni kwa nini amewashukuru kiasi kile. Basi baada ya kumaliza mazungumzo, Chivero na Nicole kwa pamoja waliondoka kuelekea darasani. Siku hiyo Chivero alionekana na furaha sana. Hiyo yote ni baada ya kupata wadhamini wa kumsomesha. Siku zote Chivero alikuwa msiri sana. Hakuna hata mmoja aliyejua maisha halisi ya Chivero. Hata rafiki yake wa karibu Joakim alikuwa hafahamu kama Chivero anatoka kwenye familia ya namna gani. Siku hiyo hiyo Chivero aliwashirikisha wazazi wake juu ya udhamini alioupata. Kwa pamoja walifurahi sana na kumshukuru Mungu sana. Waliamini mtoto wao sasa atasoma kwa amani. Wakati anaongea na simu, Yoranda alikuwa akimsubiri kwa pembeni, maana alishindwa kumsubiri hadi muda wa chakula cha mchana. Yoranda, una shida gani? Maana uliniambia nikufuate muda wa mchana, lakini naona umenifuata kabla ya muda. Vipi, kuna usalama? Chivero alihoji. Chivero, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Au kwa kuwa sina uwezo ndio maana unanidharau? Nimekuonyesha kila aina ya vitendo kukuonyesha kwamba nakupenda na ninakuhitaji katika maisha yangu, lakini hutaki kunielewa, kisa ni Nicole. Yoranda aliongea huku machozi yakimtoka kama maji. Yoranda alimpenda sana Chivero na alikuwa tayari kufanya chochote ili tu ampate Chivero. Yoranda, sio kwamba sikupendi. Sema muda bado wa mimi kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi. Pia moyo wangu haupo tayari kuwa na wewe, na mimi sihitajiki kuwa na wewe ili nikufurahishe. Natakiwa nikupende. Kwa hiyo Yoranda, nakuomba tuendelee kuwa marafiki. Pia tafuta mwanaume atakayekupenda. Kuhusu mimi, naomba unisahau. Siwezi kabisa kuwa na wewe Yoranda. Chivero alijibu kwa hisia huku akiwa amemkumbatia Yoranda. Hapana Chivero, hapana. Kwa nini unasema huwezi kuwa na mimi? Mimi sifai au mimi nina sura mbaya? Yoranda aliendelea kumhoji kwa maswali huku machozi yakiendelea kumtiririka kwenye paji lake la uso. Hapana Yoranda, wewe ni mwanamke mzuri na mwenye tabia nzuri sana. Ila Chivero kabla hajamaliza kusema chochote, Yoranda alimuuliza swali. Ila nini? Kisha aliendelea. Najua unipendi na najua unampenda Nicole. Na kuahidi Chivero, huwezi kuwa na Nicole. Na kuahidi Chivero, huwezi kuwa na Nicole kama mimi nikiwa bado hai. Ni bora tukose wote. Na kuanzia leo, naomba ukae mbali na Nicole. Ukiendelea kuwa karibu naye, nitakuharibia maisha yako. Kama umenikataa mimi, basi usiwe karibu na Nicole.
Unaona hizi picha? Unaona hizi picha mlizokuwa mnashikana shikana hotelini? Ukiendelea tu kuwa karibu naye, nitamwonyesha picha hizi mkuu wa chuo. Yoranda aliongea kwa hasira huku akimwonyesha picha walivyokuwa Sebiana Hotel, yeye na Nicole, kisha aliondoka. Chivero alishindwa afanye nini, maana alijua zile picha zikimfikia tu baba yake Nicole, basi atapoteza shule, maana ni lazima atafukuzwa. Alipiga moyo konde na aliendelea na mambo yake. Aliamini Yoranda ameongea vile kwa sababu ya hasira tu. Siku zilienda kama kawaida na maisha yaliendelea. Ukaribu wa Chivero na Nicole uliongezeka kiasi kwamba watu walijua ni wapenzi. Joakim ilipofika Jumamosi jioni, alimkumbuka Nicole juu ya kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa kwake. Hivyo alimuomba Jumapili saa 7 mchana afike Kibibi Beach, ndiyo sherehe itakapofanyika. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Yoranda atavujisha zile picha za Nicole pamoja na Chivero. Na kuhusu birthday ya Joakim, ndio hivyo imekaribia. Nicole ataenda, na kama akienda, Chivero ataweza kweli kuvunja ukimya wake? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi ModelT ama Modetifa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aende kwa jina la Sebastian Gasa. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.